Okay, sasa ni safari ya kuelekea kwenye hoteli ya Bwana Tango. Mzee, safari inaanzia hapa na kuelekea wapi?
Safari inaanzia hapa, tunaenda Paje, East Coast, ufukweni huko.
Ni kama dakika ngapi hivi kufika huko?
Roughly 40 minutes to 45. Yeah.
Kuna kipande kidogo eh?
Yeah, kipande, lakini Zanzibar unajua hakuna umbali kwa sababu kisiwa kidogo hichi.
Au sio?
Yeah.
Sawa, na hii ndio chuma. Hii gari yako ya ngapi ndugu yangu?
Bwana, da, japokuwa sipendi sana kuongelea kuhusiana na hivi vitu kwa sababu okay, na gari nyingi actually. Na hii gari yangu kama ya nne hivi. Ya nne, lakini ndo chuma waga naipenda kuitembelea tembelea.
Au sio? Ana gari nyingi na hii ni kama gari yake ya nne. Nimependa ni kwamba hapendi kujisifia. Basi ni mimi nimependa tu kujua kwamba ana magari mangapi. So tunatumia usafiri wake huu kwenda huko kwenye hoteli yake kuweza kuona, japo hajasema ana jumla ya magari mangapi.
Yeah, ni unajua kitu kimoja kikubwa nachokiaminigi mimi, kila mtu ana mapokeo yake anayoyapokea kuhusiana na hivi vitu. Kwa hiyo of course gari mimi nachukulia ni sehemu tu ya usafiri. It's nothing, yani kwamba sio kitu big deal kwamba nini, yani naweza kunitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu nyingine, washikaji zangu wakija naweza kuwapakiza, yani inarahisisha michongo yangu, lakini it's not something like I can say like oh, ndo maana hata katika tulipoongea hapo tujasikia nimekuambia namiliki viwanja vingapi, namiliki magari mangapi, namiliki asset ngapi. Umeona, hivyo ni vitu, lakini namshukuru Mungu niko vizuri, yani namshukuru Mungu alichonibariki na project nyingi hata Dar es Salaam naziendesha na majumba mengi nimejenga.
Okay.
Umeona, gari pia ninazo, lakini hii pia ni mojawapo ambayo mimi naitumia hapa na pale.
Au sio?
Yeah.
Sawa, nafikiri tuanze safari yetu kuelekea huko tukaone hoteli ya ndugu yangu hapa. Endelea kubaki na sisi na tuko visiwani huko bwana mwanangu. Kwa hiyo safari ya kuelekea kwenye hoteli ya Tango kwenda kuona ambayo pia anamiliki huko. Kwa hiyo baki na sisi kwenye safari yetu hii. Bwana, tupo kwenye moja ya sehemu ambayo anaimiliki ndugu yangu hapa. Hii ni nyumba yake. Naona mzee, sehemu nzuri sana.
Thanks brother.
Au sio?
Yep.
Kwa hiyo uko hapa Zenji, mara nyingi unakuwa uko hapa.
Ya hii nyumba nimejenga kama miezi 4 iliyopita. Yeah, nipate sehemu ya kukaa, kuchill, yep.
Kwa hiyo kigorofa chini anakaa nani hapa?
Hapa chini actually hii nyumba ina vyumba viwili tu. Kuna chini na juu. Chini hapo nilijenga kwamba kwa ajili ya washikaji, familia au watu wote wakija wanafikia, lakini at the end of the day nikaona kwamba kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, kwa hapo kuna watu nimewakodisha wananilipa. Alafu nimekodisha juzi, tuliweka kwenye Instagram kwamba I have apartment ya chumba kimoja, ina small kitchen, ina toilet, nakodisha $1000. Wakapatikana watu ndo wanaishi. Kwa hiyo hapa chini kuna watu nimewapangisha wanakaa hapo.
Yeah, nimekuta wazungu wanaingia hapa kama watatu hivi.
Ya, nimewapangisha wale ni familia, mtu na watoto wake, nimewapangisha wanakaa hapo.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi kama vile ukiwa umechoka nini unakuwa umetulia zako juu pale.
Yeah, mara nyingi nimechill zangu juu.
Au sio?
Nakula zangu upepo wa bahari.
Nikiangalia mchanga naona mchanga mweupe au kwa sababu upo karibu na ufukwe nini?
Yaani hapa actually ni ufukweni. Yaani hapa ni ufukweni, sio karibu, hapa ni ufukweni, hapa ni bahari kwa sababu upepo na una nini na ukula hapa ni wa baharini. Kwa hapa ni baharini kiufupi yani. Na huu mchanga unaona ni mchanga wa bahari. Yep. 1 minute, yani kutoka hapa ni dakika moja kwenda baharini.
Kwa mzee umejenga ufukweni wewe, safi sana.
Yeah.
Mazingira ambayo mimi napenda sana.
Yeah, karibu sana bro.
Kwa Zanzibar kumiliki eneo kama hili ambalo liko ufukweni, umeona mazingira mazuri, ni kama kiasi gani inaweza kumkosti mtu?
Hii sehemu bwana, kwa sababu ni commercial press. Ukiangalia kama hapa jirani yangu kwa nyuma huko ni hoteli kubwa inaitwa Darwin. Ukiangalia nyuma ni kwa hii sehemu Nilinunua dola 90,000. Dola 90,000 cash. Nilinunua dola 90,000 zaidi milioni 200.
Milioni 200.
Nilinunua milioni 200 na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, hii leo tunaongea hivi, baada ya muda kadhaa hii sehemu nitaichange, itakuwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo mimi nilinunua kwa ajili kwanza nilichoka kupanga. I needed a place like inaweza kuchill, afu pia hii sehemu naifanya kwa commercial. Hapo ukiangalia kuna plani, kuna minazi nimepanda hapa, kuna room moja nitaijenga. From next week kuna fundi na mtu tayari nishamlipa. Hapa kuna swimming pool inajengwa, alafu ile pale ni ruins. Yani nikisema ruins kwamba ile boma ni kitu ambacho kimejengwa zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Ile boma.
Kwa hiyo nataka hii sehemu iwe kama antique fulani hivi. Kwa hiyo nitaidevelop ile, itakuwa vyumba vitano mpaka vinne vitatokea pale. Kwa hiyo pale kutakuwa na vyumba vitano, accommodation ambayo nitakuwa napangisha watu. Hapa kutakuwa na moja, na mimi Mnyamwezi nitakuwa na chili hapo, hapa kutakuwa pool, alafu hii sehemu nyingine yote unayoiona itabadilika. Napenda miti, napenda miti, lakini napenda miti ya chakula. Ndio maana ukiona pale nimepanda minyanya, nimepanda sijui miti, nimepanda sijui vitu gani, kuna migomba, ya kuna minazi, nitakula minazi. Ya.
Kwa hiyo hapa mzee, ikifika usiku tunapata upepo ule wa bahari, au sio?
Yaani hapa sio usiku sasa hivi kwa sababu jua ni kali, alafu isitoshe upepo sasa hivi hamna, lakini nakulaga upepo muda wote yani.
Nimependa sana nyumba fulani hivi simple lakini ya Kinyamwezi sana ise. Umetisha sana.
Thanks bro.
Au sio?
Yeah, thanks so much.
Basi poa, hapa ndipo ambapo mshikaji hapa anakuwa anatulia hapo juu, umeona sehemu yake, lakini pia hapa chini amepangisha wageni na amesema ile eneo baada ya muda itabidi libadilike. Umeona kuna vitu hapa ataongeza kwa ajili ya biashara tu. Kwa hiyo unaona kabisa ni maendeleo na hatua kubwa ambazo jamaa. Yes, sasa tumefika Maisha Matamu Beach Hotel na hapa hili ni bango naona bango limesimama mzee,
Yeah, hii ndo Maisha Matamu Beach Hotel in Paje.
au sio?
Yeah.
So tutaingia ndani hapo tuweze kuona unyama ambao unapatikana humo ndani. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi na mzetu wenzetu tukawaonyeshe watu kile ambacho tumekifuata huko, au sio? Yeah. Mzee baba, tupe tu ya muda mfupi hapa.
Yes.
Tunaanza na hapa.
E bwana, hapa ndo reception.
Okay.
Yani hapa mtu akishaingia kutoka getini hapo, anavyokuja kwanza anakuja hapa reception. Tuna kijana wetu hapa anaitwa Mudi.
Okay.
Yeye ndo yupo hapa reception anafanya reservation. Yeah, kama unaona kacha ipo kikacha fulani hivi.
Kabisa.
Kikacha kacha yani kitamaduni tamaduni. Unajua tamaduni ya watu wa pwani, sasa pwani ya huko Afrika, pwani ya Afrika Mashariki ni makuti.
Yeah.
Kwa hiyo unavyoona hapo tumeezeka kwa makuti na vijumba fulani hivi.
Kakuvutia.
Yeah.
Naona pia kamera za kutosha.
Yeah, kamera ni kwa ajili ya security, security ya wateja wetu wanaokuja wageni. Pia inasaidia sehemu kuwa very secure.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hapa ndio mapokezi. Before kwenda kule nafikiri tuanze kwenye hili jengo la hapa. Hebu tusogee hivi tuambie hili nalo linahusika na nini?
Namba 7.
Aha.
Okay. Na sasa hapa tuna room za aina mbili, yani tuna sehemu mbili. Kuna hizi hapa hizi unazoziona aluminium hizi tumejifanya kama ziwe modern fulani hivi. Yani kimodern kwamba kuna air condition, alafu tumeweka aluminium imejengwa kama hivyo kama tofali nini na nini. Lakini tuna upande huu huku, yani ukiona kama ni vijumba fulani vya kikacha.
Yeah.
It's very cultural, yani kikachakacha, yani kama kijumba fulani vya kijijini huko.
Okay.
Sasa tuna tofauti sisi kati ya sisi na wenzetu watu wa magharibi na Europe. Wao mara nyingi hivi vitu vizuri vizuri, yani inamaanisha tunavyoviita vizuri kwetu sisi, mfano matanda ya Kinyamwezi, sijui majumba, yani kule wanayo wao tayari. Kwa wakija huku wanatamani kuangalia vitu ambavyo ni vya kiasili yenu, yani vitu vipya. Kwa uwezi amini, hizi banda hizi tunauza sana kuliko hizi.
Ah.
Alafu kingine cha ajabu, Kuna hoteli ni 5 star, 4 star, sisi tunawachaji wageni hela nyingi kuliko watu wanaokaa 5 star huko sehemu nyingine. Yeah, na watu na mgeni analipa kwa sababu ana experience kitu kipya, kitu cha ajabu ajabu ya kwetu kwao.
Sawa. Kwa mgeni akataka labda pengine kutumia huu upande vyumba hivi hapa, gharama yake ikoje, lakini pia na gharama ya vile pale?
Huku mgeni kwa sasa hivi tunachaji $100 ambayo ni bed and breakfast.
Okay.
Alafu kule
Hapo ni 200,000 hapa.
200,000 na kitu. Alafu hapa tunachaji $80 ambayo ni bed and breakfast.
Okay.
Lakini hii hapa muda mwingi papo full, pamejaa. Tunachaji hiyo $80 kwa sababu kwamba hii huko hakuna AC, lakini kuna upepo mwingi wa bahari unaingia kwa sababu mwingi ipo wazi. Yeah.
Au sio? Kwa hiyo hapa kuna kwa mfano ya ili eneo lote hili kuna room ngapi? Ili jengo hili.
Huku kuna rumu 11, huku kuna rumu 8.
No.
Yaani pale unapoona dirisha moja ni chumba kimoja, juu chini na juu chini na juu. Kwa huku kuna 8, huku 11. Nitakuonesha chumba ambacho kipo wazi, utatembelea kwa kutaangalia, utaangalia iko vipi.
Sawa, tukacheki basi. Lakini pia before kwenda, kwa hiyo wateja hapa ni wazungu peke yao au paka wa Afrika pia?
Hapa kiukweli sisi tunamshukuru Mungu ni mixture, lakini mara nyingi watu wanaokuja kukaa na sisi hapa ni wazungu kwa sababu moja tu, technically Mswahili, yani sisi Waswahili kuja kukaa sehemu kama hii ambayo imewezekwa na makuti, ipo loko, ni kitu ambacho kama umekizoea, yani kijijini kwenu kipo, yani unaona mimi siwezi kwenda kulipa pesa hiyo. Lakini sasa hivi tumeshaanza kuona kuna mwitikio wa watu wengi wanaona kabisa kwamba wanaona ambience ya kuwa kuishi kiculture, kwa sababu is very simple, una connect maisha yako na nature.
Yeah.
Tofauti kuwa na ile sehemu ambayo ina makorokoro mengi. Yani hapa simple, ukija kwa ajili ya meditation unaweza kumeditate, sehemu ipo simple, haina vitu vingi na ina connect na wewe na nature yako. Yako Waswahili pia wanakuja wengi tu.
Au sio?
Yeah.
Basi tuangalie hiyo room ambayo iko wazi. Yeah. Yes, sasa hapa tupo kwenye chumba hiki namba 7. Kwa hiyo nataka tu uje ndani tukuonyeshe jinsi kilivyo. Mzee, kitanda ni cha cement tofauti kidogo kwa hebu tuambie kwa nini wewe?
Yani kama nilivyosema before awali pale kwamba wenzetu wanataka ku experience kitu kipya. Kwa kuna yale matanda yale ambayo tumeyazoea sisi yale. Sasa sisi hatujafanya hivyo. Hii imejengwa kwa tofali, ikaekewa niru, afu hapo unaona hizi ni mbao. Hizi mbao hizi ukiona kama zina matobo matobo makubwa makubwa, ni kama mbao zimeishaisha. Hii ni antique ambayo ni boti zile za kwenda kuvulia zile. Yani zikaharibika. Kwa tukanunua zile mbao ndo tukatengenezea hapo. Ukiona hii ni, ukiona hapa umeona hizi mbao.
Yeah.
Pia ukiona hata nani zetu, taa zetu zile tumeziweka katika, zipo hivyo, yani ni mbao. Ukiona hichi hapa ni pia, hichi hapa ni kigogo. Hichi ni kigogo cha ngalawa. Umeona?
Ah, okay.
Meza pia ukiziangalia hivyo ni vitu fulani vya kizamani zamani. Yani tumechagua kuwa simple simple. Na hii hapa unachokiona hichi ni double bed. Double bed kama mtu umekuja na rafiki yako, unaweza rafiki yako akalala hapo, ukalala hapa. Umekuja na mtoto wako, mtoto wako anaweza kulala hapo, kalala hapa. Kwa hiyo hichi ni double bed ambayo kwa sisi tumeiweka imekuwa simple. Picha hizi za Kiafrika hizi kama hizi ukiona, na pia ukiangalia hata sehemu ya kuwekea nguo iko very simple, na ndio maana nikakwambia kwamba tunajaribu kutengeneza kitu au tumetengeneza kitu ambacho kwamba akikufanyi ufeel kwamba upo kwenye makorokoro mengi. Unajua watu wana stress, kwa watu wanataka kuona kitu kama mfano akiona picha very simple, akiona kitanda simple, anaona tu ni tofali, niru na mbao. Akiongelea litali anasema hili kitu gani? Kwa hiyo inamfanya anakuwa Ana relax, ana relax. Kwa hiyo tumejaribu kuconnect watu na nature. Yeah.
Yeah, nafikiri mmeona chumba jinsi kilivyo kama alivyosema hapa, simple kabisa, lakini pia aina ya vitanda vyake ni tofauti. Umeona tofauti, tofali zimejenga kitanda, lakini pia hizi mbao ni mbao ambazo za ngalawa ambazo zilitumika, mbao sasa wakachukua zile mbao na kutengeneza katika vitanda, lakini pia hata meza, ukiangalia taa, kila kitu kipo kiasili zaidi. Kwa hiyo ni chumba ambacho cha kinyamwezi sana, lakini pia choo fulani hivi umeona chenyewe, yani unaona kabisa hata choo kiingia humu mambo sio mchezo yani, space ya kutosha, hata kioo ukiangalia hapa umeona, yeah. Yes, nipo kwenye room nyingine na room hii ni ambayo kama alivyosema kiasili zaidi na wazungu waga wanaipenda sana kwa sababu ya mazingira yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa nazungumza na Tango atueleze pia unyama wa room hii. Ehe, hii vipi mzee baba?
Sasa hii room ndo zile room zetu kama za Kikuria kule, yani za kiasili asili kabisa. Ukiona kama kawa chini kuna imepigwa kama, lakini hii kitu watu wengi ukiangalia utadhani kama ni simenti ya kawaida, lakini inaitwa niru. Niru, na hii hapa ni niru. Alafu ukiangalia kitanda the way kilivyo, ukiangalia juu jinsi tulivyoweka mazingira yake, ona tumepiga majungo kidogo, hata ukinichukia la kweli nitakwambia, unajua ile. Kwa hiyo majungu hayo sio kwamba tumempiga mtu yani, hapana. Majungu hayo yani ni kama unajua hizi kanga kanga huko zinamaanisha nini. Kwa hiyo ukiangalia kitanda jinsi kilivyo simple kabisa, makuti hayo ndo rufu yake. Ukiangalia vitenge asili yetu ya Waswahili, tumeweka kitenge kama pazia. Kuna nyavu ya kawaida kabisa yani, lakini ni kubwa kwa ajili ya kupitisha hewa. Ndio maana kuna dirisha hili linapitisha hewa, kuna ile inapitisha hewa, kuna ile inapitisha hewa. Tumeweka na kifeni cha kizushi hapo kubalance hewa. Viti hivi hapa hivi unavyoona ni viti fulani hivi ambavyo ni vya kawaida vya ngozi ya ng'ombe, imetengenezwa kawaida kawaida sana, na meza ya ngozi ya ng'ombe. Hapa mtu ukija unakaa na chill, una enjoy, hakuna mambo mambo mengi, simple. Unalala, ukiamka unafanya mambo zako, unakuja unakaa hapo, ukiangalia hapo una ng'ombe. Yeah. Taa hiyo very simple.
Yeah, naona kipo simple kabisa na maua kidogo hayo kunogesha.
Yeah. Yeah, na ukiona kabati yetu ya kuwekea nguo ni zile zile za kawaida, yani zile ambazo kawaida kabisa. Hata mimi kwangu nimeweka kitu kama hicho, yani hapo nawekea nguo zangu, napanga basi.
Nafikiri inafaa sana kutumika hii kwa sababu ni simple afu ni nzuri.
Yeah, simple afu kiasili pia tunajaribu kujisapoti sisi wenyewe kwa sababu vitu vinatengenezwa na watu wa huku huku, yani watu local. Hizi ni local content, kwa tunazichukua tunawasapoti, na vile vile ni kitu kimoja kizuri sana, kinapendezesha nyumba, yani kinapendezesha nyumba. Badala tungeenda kuchukua likabati sijui limetoka sijui sehemu gani huko, kwa hiyo tunachukua kitu simple kama hichi, na wageni wetu sana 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 wana enjoy sana.
Wana enjoy. Kweli kabisa. Bwana, unaona chumba jinsi kilivyo cha kinyamwezi kabisa, lakini pia kitanda hapa, yani tofali zimewekwa hapa. Unaona, kwa hiyo unaambiwa vyumba hivi ndivyo ambavyo wazungu hupendelea sana kwa sababu kule kwao hakuna, ni vitu vipya kabisa. Kwa hiyo hapa nakuita, hebu tuambie jina ambalo pengine linapatikana vizuri hapa.
Hapa panaitwa Maisha Matamu Beach Hotel, iko Paje. Na hiyo Maisha Matamu ni kutokana sasa hivi maisha, background tuliotokea watu wote ambao tumeinvest hapa ni background ngumu sana. Kwa hiyo sasa hivi life is sweet. Kwa hiyo tukaamua tupaite Maisha Matamu, yani life is sweet, yani maisha ni mazuri matamu sana yani. Yeah.
So mtu akitokea kule mjini anafikaje hapa? Yeah.
Of course huku kuna gari nyingi zinakuja, ukipenda unaweza kama upende kuchukua taxi unaweza kupanda gari zinaitwa mbavu za mbwa. Unapanda nauli shilingi 2000 tu, ambazo zenyewe dakika 45 mpaka 40 kufika hapa. Au ukichukua taxi Taxi inategemea negotiation, lakini mara nyingi ni $20, yani 45,000.
Okay.
Yep.
Na hapa ni wapi ili eneo sasa, ili mtu akishuka pale bandari anasema nakwenda sehemu fulani?
Hapa bwana, huku kunaitwa Paje.
Paje.
Ni kusini mwa Zanzibar.
Okay.
Paje, ukisikia Paje, Michamvi, Jambiani, kwa hapa ndo Paje, hii ndo Paje yenyewe sasa.
Okay.
Yeah.
Oh, sema nipeleke Paje, maisha matamu, watu wanapofahamu vizuri.
Dakika 0.
Au sio?
Yeah.
So kama utapenda kuja kupata huduma hapa ya kulala, umeona msosi vile vile pia, kwa hiyo unaweza kufika Paje, maisha matamu, unakuja kuona utamu, lakini pia kuna fukwe ya bahari tutawaonyesha huko ya Kinyamwezi sana, au sio? Yes, sasa inabidi tupande juu. Unajua kuna chumba cha juu, ukiacha chini kuna juu, tunapanda juu pia tukuonyeshe. Twenzetu pande juu tukuonyeshe ambacho kinapatikana pia huku. Si mchezo, hatari sana. Kwa hiyo hapa, yes, sasa hapa mzee ndio sehemu ya mapumziko kwa juu eh?
Yeah, hapa ndo sehemu ukitoka kwa chumba chako, hapo unakuja una chill, unapumzika, unakula zako sea breeze.
Naona pia hata meza hii ni ngozi ya ng'ombe, ukiangalia kiti vile vile ni ngozi ya ng'ombe kiasili.
Ya kiasili kabisa ni ngozi ya ng'ombe, viti na ukiangalia chini hizi mbao ni mbao za minazi. Mnazi. Mnazi actually watu kitu ambacho hawajui, mnazi unatoa one of the best mbao ambazo zinatumika kwenye furniture. Furniture ya mbao ni nzuri sana, afu imara, ukuta mnazi ambao umekomaa. Kwa hiyo ukiona hapa huu ni mnazi. Unaona? Mnazi kabisa hapa tumeweka. Kwa hiyo mtu mzungu akija au mgeni yoyote akija hapa ashangae, hichi nini? Unaambiwa huu mnazi. Coconut tree.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya nje ya mapumziko, inabidi tuingie ndani tuone. Alafu tofauti wa chumba hiki naona kina makuti kote.
Ya utofauti chini tumejenga kwa maudongo udongo, alafu maudongo na chokaa, alafu juu ni makuti. Sehemu zote imezungushwa na makuti. Sehemu zote makuti na mbao. Basi.
Basi tuingie ndani watu waweze kuona. Tupo ndani hapa kama unavyoona, chumba kizuri sana hiki ndugu yangu.
Yeah, ni kizuri. Nilivyosema, it's very simple, antique, kuna hewa ya kutosha, kimekaa kiasili asili, kiculture. Sasa chumba hichi na cha chini kina tofauti. Cha chini ukiona kimezungushwa na tumepiga maudongo kama yale maudongo ya kijijini yale. Huku tumepiga makuti. Makuti, tumesuka makuti na viungo. Alafu chini hapa kuna mbao hizo za mnazi.
Okay.
Kwa hiyo hizi mbao za mnazi ndo tumeziweka hapa. Kwa ni chumba fulani hivi cha kiasili asili yani kimekaa.
Yeah, hiki bwana hiki mzungu hapa atoboi.
Yeah. Yani hapa atoboi brother. Nakwambia.
Ukimleta hapa mrembo wa Kiswahili basi shughuli wao hawatakagi hizo.
Wale wajanja wajanja Wanyamwezi wanakujaga wanachili na sisi, wanachagua kukaa vitu kama hivi kwa sababu unajua tunatofautiana. Kuna mtu anataka vitu modern na kuna watu hivyo vitu ambavyo ni very modern wameshavizoea, wanataka kuexperience vitu vipya.
Yeah.
Mfano kama mtoto anaishi Masaki, sijui Mbezi Beach huko, sijui Mikocheni, eshaishi kwenye mazingira ya ushua ushua sana. Kwa hiyo kuna vitu vya kiasili havijui yeye. Kwa akija kama hapa usitegemee kwamba atachomoa hata hii my god, oh my god, hii makuti jamani nakuaga nyumba, hii vitenge sijui, yani kila kitu anaona it's amazing. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo wanakujaga na wanachagua kukaa humu na wanakaa na wanaenjoy.
Au sio?
Yeah.
Kama kawaida hili ndio kabati ambalo unaweza kuwekea nguo zako kama unavyoona hapo, unaweza kuweka nguo zako fresh kabisa na inapendeza, lakini pia kama alivyosema ukiangalia ukuta ni wa sehemu nyingine na huku ni kwa mbele kama unavyoona hapo.
Tupo sehemu nyingi kabisa.
Hiyo ni nini hiyo hapo nyuma hilo jengo hapo?
Hiyo nyuma unaiona ni restaurant.
Okay.
Yeah, ni restaurant inaitwa Uvuvi Restaurant, ipo chini ya Maisha Matamu. Yeah, kwa hiyo ni restaurant ambapo wageni wetu wakiamka asubuhi wanakula breakfast chini. Juu kule tuna bar na chini tuna bar. Simple. Na hapo hapo pia waga tunafanya every Wednesday waga tunafanyaga party.
Okay.
Kwa ni kisehemu fulani restaurant actually na place ambayo mtu anaweza akachill, aka enjoy.
Yeah. Sasa nimependa upepo wa hapa, kuna upepo mzuri sana. Bahari inanogesha, si ndio?
Yeah, bahari ndio maana tunaita Maisha Matamu Beach Hotel kwa sababu ni sehemu fulani hivi ambapo yani kuna kaupepo fulani hivi.
Kazuri, kazuri sana.
Au sio?
Kana kusaulisha vitu vingi na una enjoy. Yaani hapa joto sijui jua ushalisahau.
Yeah, kabisa kama niko Ulaya.
Yeah.
Lakini pia kuna sehemu ya kuogelea hapa. Naona ipo sehemu nzuri kabisa.
Yeah, ile ni swimming pool tumelitengeneza. Ukiliona ile swimming pool lipo tofauti na ma swimming pool mengine kabisa. Hili nalo lipo simple na kiculture. Lakini ukiongelea katika one of the best swimming pool ambao hata wageni wetu au watu wanaokuja hapa wanalisifia, this is one, kwa sababu limekaa kinatural, very simple and natural.
Naona ni refu sana kuna chini eh?
Yeah, ni refu la kuogelea, ni refu zuri, unaogelea vizuri, lina kina kizuri cha kawaida cha kuogelea, lakini yeah.
Maana pale kuna maelekezo hapa. Lazima uwe makini kidogo.
Yeah, kwa sababu unajua maji ni kitu fulani hivi. Swimming pool, kuna watu wengi sana kwenye swimming pool wanahisi kwamba swimming pool unatakiwa uingie kwenye swimming pool ukiwa hujui kuogelea. Lakini of course swimming pool ni sehemu ambayo inatakiwa uingie ukiwa unajua kuogelea. Ukiwa hujui kuogelea unahitaji mtu wa kukuelekeza na kukuguide. Ukifanya hivyo, usipofanya hivyo, kama swimming pool letu hili lina kina kirefu, it's very deep, yani mimi naweza kuzama. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo sasa ukiingia huko, ndio maana tumeandika kile kibao pale, mtu awe makini kwamba hakuna mtu mwangalizi anayekuangalia, kwa hiyo lazima ujue kuogelea ndio unaogelea humo. Yeah.
Safi, tuko Maisha Matamu, tunakula maisha matamu. Safari yetu ya ilikuwa ndefu kidogo kuanzia asubuhi na mpaka jioni hii. Unaona kabisa tumekuja huku kwenye hizi accommodation za Bwana Tango hapa, lakini pia unaona wageni wapo hapa, sehemu ya restaurant hiyo hapo, watu wanakula wanakunywa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukaenjoy na familia yako, ukiwa na rafiki yako yoyote unaweza kuja maeneo haya ili kuja kula maisha. Labda utukumbushe tena watu wanafikaje huku, lakini pia mtu akihitaji pengine kupata huduma ya chumba kirahisi anaweza kupataje, pengine mtu yuko mkoani labda na kubook na vitu kama hivyo.
Maisha Matamu ipo kusini mwa Zanzibar, sehemu inaitwa Paje, ni ufukweni kabisa, na mtu jinsi ya kufika huko au kufanya booking au kama anataka kuja, anaweza kuingia Google akaandika tu Maisha Matamu Beach Hotel Zanzibar, itakuja, itatoa, itamdirect. Anaweza akaingia TripAdvisor, anaweza akaingia hotel.com, booking.com, platform zote ambazo accommodation waga zinawekwa tupo.
Okay.
Pia tumefungua Instagram account ambao ni Maisha Matamu _hotel. Yep, kwa mtu akinini huko akiweka huko anatupata.
Au sio?
Yeah.
Na pengine mtu angependa kumfuatilia Tango kama Tango Instagram, wanakupataje?
Mimi Instagram natumia Captango.
Okay.
Yani CAPTTANGO. Captango ndio nipo kule Instagram. Jaribu na mimi kuwa kujiupdate update.
Au sio? Yeah.
Yeah, na mimi niji nini nijanga nijiposti posti kidogo vipicha picha, unajua.
Au sio?
Yeah.
Sawa, chochote ambacho pengine ungependa kushare na Watanzania, wana East Africa, chochote ambacho pengine unatamani kuongea na watu wenao kupitia SNS, una yapi pengine ya kuzungumza?
Mimi kikubwa ningependa kuwa inspire vijana wenzangu kwenye kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa, yani ukikata tamaa hakuna mtu atakaye kuja kukuambia kwamba kukuzindua kwa nini umekata tamaa, usikate tamaa. Ila tunapopata nafasi ya kuambiana kwamba tusikate tamaa, safari bado tunayo ndefu. Mimi pia napoenda bado sijafika, yani kama ni 10 ndo kwanza nipo kwenye moja, kwa kuna hatua 9 bado nazitafuta kwenye maisha yangu, lakini na nilipotoka na nilipo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu sikukata tamaa, nilijiamini, nikamwomba Mungu, nikaweka juhudi na nikawekeza akili nyingi, na mpaka hapa nilipo, na bado namuomba Mungu anisaidie nisonge mbele. Kwa hiyo vijana wenzangu wale ambao wanapitia changamoto nyingi, inatakiwa wajue kabisa kwamba hizo changamoto si za kwao peke yao. Yaani ukisoma kama ni msomaji wa vitabu, kama mimi nasoma vitabu, watu wengi sana wamepitia shida wakaja kuwa na, yani wakaja kuwa na maisha fulani.
Kama ni wasomi wa Bible, kama watu wanaosoma Bible wanajua kabisa watu wamepitia njia gani. Mfano kama Nabii Ayubu, Yakobo amepitia mateso, manyanyaso, lakini at the end of the day alikuja akawa mtu mkubwa. Pia sisi ambao tumetoka chini, nimehadisia stori yangu, nilikuwa najaribu kurukaruka baadhi ya vitu, lakini kwamba kuna mambo mengi sana ni magumu, tena magumu ya kutisha nimeyapitia, lakini sikukata tamaa. Nilikuwa naamini kwamba ipo siku mimi nitakuja kutoboa. Kwa hiyo niliamini ndoto zangu, na ndoto zangu nilivyoziamini ndio leo nipo hapa, kwamba mimi naishi vizuri, watoto wangu wanaishi vizuri, mama yangu anaishi vizuri, watoto zangu wanaishi vizuri, familia yangu inaishi vizuri. Na kwa kuwa sikukata tamaa, nilikuwa najisemea vizuri mwenyewe kwamba bwana, ipo siku nitafanya kitu fulani, ipo siku nitafanya kitu fulani. Mimi naamini ule msemo wanasemaga kwamba aliombalo mjinga ndo linalomtokea. Kwa hiyo hebu jiombee mema afu uone anavyokutokea.
Au sio?
Yeah.
Sawa, mimi niwaibie siri kwa sababu Bwana Tango amekuwa ni mtu ambaye anafanya sana mambo yake kwa siri siri, lakini hii niwaibie kidogo. Bwana huyu anajenga bonge moja la nyumba kule Kigamboni, miongoni mwa mijengo yake. Najua upendi kushare, lakini niwaambie watu waelewe kwamba ni kwa namna gani pengine amefanikiwa sana katika maisha yake, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa na maisha magumu, kapambana, lakini leo naona kabisa alipo sio padogo. Kwa hiyo Bwana Tango, hongera sana ndugu yangu, na binafsi pia nimejifunza mengi kupitia haso zako. Kwa hiyo nafikiri vijana pia kupitia mazungumzo haya kuna mengi wamejifunza, na mimi nikuombee mafanikio makubwa.
Da, mimi nashukuru sana bro, pia nawashukuru SNS kwa kuja kututembelea Zanzibar. Ni faraja kubwa sana kupata platform kubwa kama hii ambayo ipo legit kuja kututembelea na kuja kuangalia haso zetu. Nahisi kwamba vijana wengi inabidi wafuatilie vitu vinavyotokea kwenye SNS kwa sababu vina inspire na ni vitu ambavyo vina motivate na ni vitu ambavyo ni habari fulani nzuri nzuri. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kuelezea zaidi furaha yangu ambayo wana SNS wameifanya, lakini I feel so proud, I'm so grateful and God is good.
Tuko pamoja.
Na Mungu awabariki sana SNS.
Amina sana. Mimi binafsi nimejifunza mengi na makubwa kwa Tango, na mimi pia wewe kuna mengi umejifunza makubwa vile vile. Kama una mawazo yako, una plani yako kubwa, ishikilie, iamini hiyo plani yako, amini katika malengo yako, siku moja utafanikiwa. Tupo Zanzibar na leo tunalala hapa hapa, umeona, tutaenjoy uzuri wa visiwa hivi, na kiukweli niseme asante sana kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo yetu haya. Kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco na asante.